E bana, leo tuko katika studio za C9 hapa C9 Records, ambapo tuko na mwenyewe producer ambaye amefahamika na amefanya midundo mingi kibao ikiwemo wimbo wa Madam Hero wa kwake Hamisa Mobetto. Sasa kwenye kuchungulia kwetu tukasema si vibaya tukija kupiga story na mjomba hapa tufahamu baadhi ya vitu kuhusiana na Hamisa mwenyewe pamoja na ile ngoma, changamoto alizozipitia na mambo mengine. Mzee, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Uko vizuri?
Niko poa.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Hii ni kwa mara ya kwanza na Ayo TV, is it?
Yeah, sure.
E bana, kilichofanya tukutafute kwanza, umekuwa ukikua kwenye mziki, si ndio?
Ndio.
Kuna vitu mbalimbali umekuwa ukipitia, si ndio?
Yep.
Hebu tuambie kwa kifupi tu safari yako ilianzaje mpaka ukawa C9 ambayo tunakuona leo.
Kiufupi kwanza mziki nilianzia Zanzibar, kule ndo nimesomea, lakini baadaye nikaja Dar es Salaam kwa ajili ya kupata ushindani zaidi. Kwa hiyo nikawa Kili Records pale ndo nikafanya ngoma nyingi sana mpaka baadaye nikaamua kufungua studio yangu mwenyewe ambayo ni C9 Records, yeah.
Okay. Pale Kili Records uliondoka kwa tatizo au fresh tu?
Niliondoka tu poa, tulielewana fresh. Mimi nimwambia nataka nifungue kitu changu, akakubali, basi fresh.
Okay.
Yeah.
Umefanya ngoma Madam Hero. Hebu unaweza kutuhadithia story ya behind wakati mko na Hamisa studio, maana ndo ngoma ambayo imeonekana kwamba imefanya vizuri kwa upande wake na ndo ngoma imemtambulisha kama mtu anayeimba.
Yeah. Kidogo ilikuwa shida kidogo kwa sababu ni kwake nilikuwa nahisi ni mara ya kwanza kuingia studio, unaona. Kwa hiyo alivyokuja mara ya kwanza tulishindwa kufanya kwa sababu hakuwa sawa, kwa hiyo ikabidi amchukue mwalimu wake akafanya mazoezi kidogo. Baadaye alivyokuja mara ya pili basi akawa ameingiza tu fresh, yani bila shida sana wala nini. Ya.
Na alitumia muda gani ile? Unajua kuna kuwa hapo nimekosea, hapo vipi, au ile kuogopa hivi napatia.
Hiyo tulichukua muda mwingi kwa sababu lazima ilibidi tumuelekeze vitu. Ya, tumuelekeze vitu vingi, hapa afanye hivi, hapa afanye hivi, hapa afanye hivi, hapa afanye hivi. Kwa hiyo lazima ilibidi tuchukue muda mwingi kwa sababu sio mzoefu sana wa kuwa studio kama wasanii wengine.
Ilitumia masaa mangapi?
Sikumbuki masaa mangapi, lakini nafikiri kuanzia matatu manne kwenda mbele.
Ile rekodi kwa siku ngapi?
Tuseme siku ya kwanza ilishindikana, ikabidi akafanya mazoezi, baadaye tena baada ya wiki mbili alikuja tena kurekodi ambayo tulimaliza siku hiyo hiyo.
Nani alikuwa anamleta studio?
Alikuwa anakuja peke yake, lakini mtu ambaye aliniunganisha naye alikuwa ni Fobi.
Okay.
Ya.
Fobi ndo akakwambia Hamisa bana naimba, au Hamisa nataka umsaidie hichi ili aweze kuimba.
Ya, yeye alimuona Fobi, alimwambia nataka kuandikiwa nyimbo, kwa hiyo Fobi akaniambia mimi, nikamwambia basi poa, ngoja tufanye tuangalie, kwa sababu sio wengine ndio vipaji vyetu, tunapenda kuanza na watu kama hivyo. Ya.
Okay.
Ya.
Alikulipa bei gani ile ngoma tu?
Sikumbuki, lakini ilikuwa zaidi ya laki 3 4 hivi. Kama alikuwa anachangia tu, lakini hatukuelewana kwa ajili ya malipo.
Okay.
Ya.
Okay, alikutoa tu ile kishikaji.
Alinitoa tu kishikaji. Ya.
Okay. Tumemwona yuko studio tena, ni kwako. Kuna video inasambaa yuko studio anaimba imba fulani hivi.
Hapana, sio hapa.
Ah, bwana.
Sio hapa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Na nyinyi mna ngoma ngapi ambazo mmeandaa ili mtoe?
Tuna ngoma kama mbili au tatu hivi ambazo zipo ndo tunaandaa, nyingine bado zinaandikiwa na nini. Mimi nafikiri akimaliza mishemishe zake za safari na nini tunaweza kuachia chochote.
Okay, ni ngoma za mapenzi, maisha kama hivi au nini?
Ni kuna mapenzi na maisha pia.
Okay. Hamisa ameonekana kwenye urembo zaidi, sasa hivi anaingia kwenye mziki. Anakuambiaga nini kuhusu mziki wake?
Kikubwa ni mtu ambaye ana malengo makubwa sana kwa sababu ameingia kwenye hii fani, pia anataka awe mkubwa tofauti na kule alikokuwepo pia. Kwa sababu kule ashafanya vizuri, kwa hiyo anatamani na kwenye mziki pia afanye vizuri, na hasa katika kuelimisha jamii kupitia mziki wake.
Okay. Anataka kutumia mziki kama kazi ama mziki sehemu ya kujifresh? Yani mnavyokaa naye wewe ni kama producer wewe unamuuliza Hamisa tunaimba kama kazi, kama mziki ama yuko kwenye fungu lipi?
Nafikiri mwanzo alikuwa amekuja hakuwa serious sana, lakini baadaye kadiri alivyojiona kwamba naweza kufanya, yuko serious sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Yuko tayari kuwekeza fedha kwa ajili ya mziki kwa anavyoonekana, eh?
Yeah, sure. Kwa anavyoonekana sasa hivi yuko serious zaidi.
Okay. Akirudi ameshaenda ametambulika, utamchaji shilingi ngapi ngoma zinazofuata ili naye aone userious wa kazi yako?
Kwani saizi tuseme saizi yani nishaanza kumwekea viwango vya ngoma ambazo nachaji. Mwanzo tulifanya kama fair kwa sababu ni mtu alikuwa anapenda, tulikuwa tunamuonyesha kwanza njia ya kufanya hivi na hivi na hivi. Lakini saizi nishaweka chaji zangu, kwa hiyo akija analipa ndo tunafanya kazi.
Okay, kuanzia shilingi ngapi hapo unachajisha?
Bei rahisi tu, bei za wasanii wengine tu wanavyofanya.
Kuna msanii anataka kufanya kazi naye anaogopa, hebu leo mwambie.
Mara nyingi sana inakuwa maelewano kwa sababu mimi naangalia kwanza na mtu kama ana kipaji, wengine hawana pesa, mwingine ana pesa, lakini kwa hiyo naangalia kwanza Kipaji chake kwanza na yeye moyo wake kwanza kutaka kufanya kazi, kweli ana nia kufanya kazi au vipi. Lakini bei ni kuanzia 700,000 kushuka chini. Kwa hiyo hapo tunaelewana.
Okay.
Yeah.
Kwa Hamisa tutegemee kama ana 1,400,000 mkononi vile aweze kutoa kazi kali.
Inaweza kuwa zaidi kwa sababu pia huwa anachukua muda mwingi na yeye pia kufanya kazi kubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, tofauti na Hamisa kuna msanii yote ambaye mkubwa una ngoma zake hazijatoka na ameshafanya kwako?
Hamna. Lakini nipo tunafanya kazi na wasanii wengine ambao wanachipukia na nini na Fobi ya.
Unawaambiaje wasanii time hapa ambao either wanatamani kujaga C9, wana records wanaogopa, ama either wanatamani touch zako hawajui namna ya kukupata?
Kwenye mitandao ya kijamii huwa napatikana kama C9 Kanjenje, lakini nipo Kinondoni Manyanya.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndo napatikana, C9 Records ziko hapo.
Okay.
Yeah.
E bana, tumechimba baada ya kuona ile video ya Hamisa Mobetto akiwa studio kama anafanya fanya kitu. Tulihisi ni hapa lakini hatujaambiwa hapa, ila ile ngoma ya Madam Hero imetengenezwa hapa kwake C9. Ametuambia kuhusiana na Madam Hamisa Mobetto, lakini na mengineo mengi. Kama msanii unajua namna gani unaweza ukafika hapo uweze kama unatamani touch zake ili ziweze kutimia. Asante sana, hii hapa ni Ayo TV.